Jina langu ni Mchungaji Christine Mlingi wa kanisa la Faith Victory. Tuko pale Mikocheni A, barabara ya Senga, nyumba namba 19. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Tunaona wengi wakifunguliwa, tunaona wengi wakiwekwa huru, tunaona wengi wakipokea haja za mioyo yao, kile ambacho wanakihitaji katika maisha yao. Tumemwona Mungu akifanya vitu vikubwa sana. Ni wengi wanakuja kanisani, wanakuja kwa ajili ya kukutana na mwanadamu. Wengine wanakuja kukutana na Mungu. Wewe unatamani ukutane na nani katika maisha yako? Tamani sana unapokwenda kanisani, ukutane na Mungu, ukutane na Yesu Kristo, ukutane na damu ya Yesu, ukutane na Roho Mtakatifu. Ukikutana na hivyo vitu vitakusaidia kuwekwa huru katika maisha yako. Usitamani kwenda kanisani kwa ajili ya kukutana na mchungaji. Usitamani kwenda kanisani kwa ajili ya kukutana na nabii wala na mtume. Tamani kwenda kanisani kukutana na Yesu, kukutana na Roho Mtakatifu, kukutana na Bwana Yesu, kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili tumekuwa na ujumbe unaosema uhuru wa kitanzi. Ni ujumbe mzuri sana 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 ambao ukiupata katika maisha yako utabadilika. Jinsi ulivyokuja sivyo ndivyo utakavyoondoka, kwa sababu uhuru utaupata kama vile maandiko yanavyoniambia kwamba neno la Mungu linapokuwa katika maisha yako utawekwa huru, na Biblia inasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Tumekuwa na ujumbe mzuri sana unaozungumzia habari za uhuru wa kitanzi. Kitanzi kinaweza kikawa ni kitanzi cha vitu kwenye maisha yako, kama vile kitanzi cha kuto kuendelea, kama vile kitanzi cha kuto kusonga mbele, kama vile kitanzi cha kukalishwa. Ni watu wengi sana wanatamani kufanya vitu na hivyo vitu katika maisha yao haviendi. Tunaweza kusema kwamba umefungiwa kitanzi cha vitu kutokwenda katika maisha yako. Kitanzi, tumezungumza habari ya kitanzi kwamba ni nini. Tulisema kitanzi kinaweza kutumika kama kitanzi cha kunyongea. Kitanzi kinaweza kutumika kama kitanzi cha wamama kuzuia ujauzito, na pia hata kina baba wanawekwa vitanzi ili kuzuia uzalishaji. Hivyo tunaweza kusema hizo ni roho za mauti. Wewe umewekewa nini katika maisha yako? Umewekewa kitanzi. Kila kitu kwenye maisha yako kinagoma kwenda ni kitanzi. Biashara unafanya lakini haileti matokeo, ni kitanzi. Ndoa unaona kabisa toka umeingia kwenye ndoa, ndoa haina amani, ndoa kila siku inaendelea kuwa na changamoto, hicho ni kitanzi. Watoto umezaa lakini watoto hawasikilizi, watoto wanafeli mitihani, watoto wanaharibika, hicho ni kitanzi. Kwa hiyo vitanzi viko vingi kwenye maisha. Madawa ya kulevya, wakati wote unajisikia kiu ya kuvuta sigara, wakati wote unajisikia kiu ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya, hicho ni kitanzi chako. Wakati mwingine roho za kikahaba, roho za uzinzi, roho za zinaa, tamaa, hizo zote tunaweza kusema ni roho ambazo umewekewa kitanzi katika maisha yako. Mpendwa mtoto wa Mungu, sikiliza nayo habari njema sana kwako. Kitanzi sio kwamba tu kiwe kimewekwa labda umeenda kujinyonga. Kuwekewa kitanzi cha kuvuta madawa ya kulevya ni hatari, maana umepoteza maisha yako na hatima yako na maisha ya kizazi chako. Ukahaba, umepoteza maisha yako ya kimwili, heshima yako imepotea, hicho ni kitanzi. Magonjwa, wewe kuanzia mwaka umeanza mpaka mwisho wa mwaka, maisha ni magonjwa, wewe ni mgonjwa, watoto ni wagonjwa. Mkipona wiki moja, wiki ya pili tayari ni magonjwa. Pesa ikipatikana tu ndani, magonjwa yameanza. Pesa inapoisha tu, magonjwa yanakatika. Hicho ni kitanzi. Roho za kujihisi kujiua, roho za kujichukia, roho za kujikataa, roho za kukata tamaa, hivyo vitu vyote tunasema ni vitanzi. Kwa hiyo tuna somo ambalo linaendelea, uhuru wa kitanzi. Na maandiko yetu na kitabu ambacho tunakisimamia ni kitabu cha Esta. Tumeanza kusoma Esta ile sura ya 2 mpaka Esta ile sura ya 9. Tumekutana na jinsi walivyokuwa Hamani alivyokuwa amemwandalia Mordekai kitanzi, mti ukamnyonge Mordekai.
Lakini hatima ya yote, ule mti ulikwenda kunyonga Hamani. Upo mti uliandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana ni mti wa uchumi, inawezekana ni mti wa ndoa, inawezekana ni mti wa watoto, inawezekana ni mti wa mashamba, inawezekana ni mti wa tofauti tofauti. Ninayo habari njema ya Yesu Kristo katika maisha yako. Alikuja kwa ajili ya kuweka kitanzi huru, na wewe kitanzi chako cha kila adui yako aliyetesa maisha yako, ninayo habari njema kwamba uhuru wa kitanzi unauhitaji kwenye maisha yako. Lazima uwekwe huru, ufunguliwe kwenye vitanzi vilivyofunga hatima nzima ya maisha yako. Na nani basi anaweza kufungua hivyo vitanzi kwenye maisha yako? Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka na kuacha kitanzi cha kaburi wazi, anaweza kufufua mahali vitu vyako vilivyokufa, mahali ulipokuwa umewekewa kitanzi, mahali ulipokuwa umefungwa, mahali adui zako alipokufungia kwamba huyu atakuwa na hatima ya madawa ya kulevya tu, huyu atakuwa na hatima tu ya ukahaba, huyu atakuwa ni malaya tu, huyu atakuwa ni mzinzi tu, huyu atakuwa na vitu ambavyo ni magonjwa tu kwenye maisha yake. Lipo tumaini kwa Yesu, yote yanawezekana. Kitanzi cha maisha yako lazima kikatwe katika jina la Yesu Kristo na uwekwe huru kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Karibu sana tushiriki ibada zetu pale Mikocheni A, barabara ya Senga, nyumba namba 19, kanisa la Faith Victory. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Shalom.